Ili tuende tukamsifu kwa pamoja.
We're gonna stand up so we can praise Him and worship Him together.
Na usisahau pia ndio muda wa kutoa sadaka zako.
And it is also time to give your offering.
Kama ulikuja na moja ya kumi, tafadhali usirudi nayo. Kuna bahasha ambayo unaweza kuonana na washemasi, watakupatia bahasha na hapo ndio utatia moja yako ya kumi.
If you came with your tithe, they you will ask the ushers to give you an envelope, and that's where you're gonna put your.
Na kama una sadaka ya kawaida, tuna kitunga moja ambao sadaka yetu tunaiweka pale.
And if you have your normal offering, we have a basket there for you to give your offering.
Karibu kwa wale ambao watatuongoza, tafadhali tugomboe muda, tuna ibada mbili.
Welcome to the one that are leading us. Let's look at the time we have to service.
Basi hata tusimame sote kwa jumla na tumsifu Mungu kwa pamoja.
Let's all stand up. Let's praise our God.
Karibu, Mungu awabariki.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Basi tusimame tumsifu Mungu wetu.
Let's all stand up. Let's praise our God.
Ndio saa ya kumrudishia sifa hii.
It is time to give him back the glory.
Basi piga makofi na vigelegele kama uko tayari kumsifu Mungu.
Clap and make noise of joy.
Haleluya. Piga makofi yako. I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father, he never ever fail me. Oh my Jesus, never ever fail me. I have a father, you never ever fail me. I have a father, never ever fails me. I have a father who never ever fails me. Oh my Jesus, never ever fail me. Oh, I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Oh my Jesus, never ever fail me. I have a father who never ever fails me. I have a father who never ever fails me. Jesus is my father who never ever fail me. Oh my Jesus, never ever fail me. Piga makofi yako kwa wingi. Clap your hands. Oh, I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Oh my Jesus, never ever fail me. I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Oh my Jesus, never ever. Oh, I have a father. Never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Never ever fail me. Oh my Jesus, never ever. Oh, I have a father. Never ever fail me. I have a father never ever fail me.
Mungu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Ninakuabudu Mungu aliye Mungu.
Unastahili sifa.
Mungu alivyoumba pumzi ya sifa.
Unastahili sifa.
Unastahili kumwabudu wewe Bwana kuwezesha kuwa
Unastahili sifa, El Shaddai. Oh, Baba.
Yes, Lord.
Oh, Mungu.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Yes, Lord.
Karibu ndugu kumwabudu, karibu kumwabudu kwa maombi, kwa lugha, maneno yako. Haleluya. Karibu, karibu, mwambie Mungu wako, umwambie nini akutendee kwa maisha yako. Haleluya Yesu Kristo. Haleluya mfalme wa wafalme, jina lako Yesu. Sisi hatuna uwezo wowote pasipo uwepo wako Mfalme. Naokoe masikio na roho Yesu. Toa masikio kwa rehemu Yesu Kristo. Tunahitaji kuona uwezo wako Roho Mtakatifu. Yesu, tushindanie mambo makuu, tushindanie mambo ya maisha, tushindanie mambo makubwa katika maisha. Tunahitaji uwepo wako Mungu tena wa maisha.
Jina lako Yesu Kristo. Bwana uishivyo milele mahali patakatifu, mfalme wa wafalme. Tunasema asante kwa maana wewe ni mahali hapa, na asante kwa kazi unayofanya mchana leo. Asante Yesu kutuwezesha tena kusimama mbele yako mchana wa leo. Asante kuwezesha ndugu huyu kuja mahali hapa. Asante kuleta mama huyu, baba huyu mahali hapa Yesu Kristo. Asante kwa kazi ya leo na kuyatenda. Bwana, tunashukuru kwa mchana wa leo. Tunashukuru kwa ibada ya leo. Tunashukuru Bwana kwa kipindi hiki cha kusifu na kukuabudu wewe Bwana. Wewe ulisema na uko na pumzi na ya kusifu wewe Bwana Yesu Masihi. Ndio shabaha yako wewe kutuumba sisi ili tukusifu, ili tukuabudu katika maisha yetu hapa chini ya jua Bwana. Asante kutuwezesha. Asante kutupatia nguvu na fursa hii ya kusimama mbele yako Bwana. Bariki wote aliyefika. Bariki ndugu huyu, dada huyu, mwezeshe Bwana. Aliingia mahali hapa na huzuni Yesu, basi mfariji. Aliingia hapa Bwana amegonjwa, basi mpatie uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Aliingia hapa Bwana ana shida Yesu, basi utatue shida yake Bwana. Ewe Yesu, tumekuja kwako kwa wewe ndio msaada wa karibu. Tumekuja kwako Yesu, kwa maana hakuna pengine tunaweza kwenda Yesu. Tazama umeacha makazi yao ili wakuje kwako wewe Bwana. Basi washughulikie. Usiwaachilie wakuwe wa kawaida. Usiwaachilie wachekwe kesho Yesu Masia. Kwa sababu muda wameukamata kuja kwako Bwana. Kuna wale ambao wameenda katika shughuli zao za mwili, lakini wao wamechagua muda mzuri wa kuja kukuabudu. Wamechagua muda mzuri wa kuja kukusifu. Basi Bwana uwatetee. Bwana uwe nao na uwatendee mema katika maisha yao. Usiwasahau hata kamwe. Usiwapitie Yesu Kristo. Bwana, fungua masikio yako wasikilize. Wasikilize Bwana mahitaji yao. Ewe Yesu, ambao hujawahi kulala, hujawahi kunyamaza, mfalme wa wafalme. Ndio unasema kutumainiani kama mlima wa Sayuni, hata dharuba ipite namna gani atatikisika, atasimama imara, kwa maana wewe ni mshindi Bwana. Baba, nainua Bwana kipindi hiki katika mikono yako. Wewe ni mfalme wa wafalme, mwenye uwezo ya mbingu na dunia. Bwana, usimame basi fimbo ya ushindi kwa ajili ya mkutano wote mzima. Bwana, uonekane na uinuke Yesu Masihi. Nainua Bwana sadaka katika mikono yako na wale wako wamekutolea. Wewe mfalme, uende kuwabariki basi. Bwana, unajua shida zao, unajua mahitaji yao Yesu, unajua kala zao. Bwana, watendee mema, warudishie mahali ambapo wamepungukiwa Kristo. Kumbuka na wale hawakupata siku ya leo Bwana, wapatie moyo wa kutoa, moyo wa kukumbuka, moyo wa reconnaissance Yesu Masihi, kwa kazi unayotendea katika maisha yao. Ili na siku moja pate kuja mbele yako na kutolea sadaka. Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu Masihi. Ombi hili nalikabidhi kwa ajili ya mhubiri wa siku ya leo. Wewe Bwana ambaye ulimchagua tangu wiki nzima, ulimwandaa kwa ajili ya watu wako. Ewe sasa ni muda sasa huu wa wewe kumtumia ili azungumze na taifa lako. Ewe sasa ni muda huu Yesu Kristo, umjaze uwezo na nguvu zako Bwana. Roho wako Mtakatifu ashuke kama vile mwalimu, ashuke mahali hapa na kumtumia mbele ya watu wako Yesu Kristo. Hata heshima Yesu mahali hapa tuone wewe ukanena ndani mwake. Acha yale yaliyo kwa mwake yapotee, lakini wewe ndio uonekane, wewe ndio ujaze ndani mwake Yesu Masihi. Bwana, uwatie katika simu ambazo zitakumtafsiri pia, ili wapate kutransfer message sawa sawa na kizi ilitarajiwa Bwana. Roho yako Mtakatifu afanye kazi sasa. Tuko mbele zako tunakusikiliza Bwana, unene nasi, zungumza nasi Bwana, na tuko hapa ili Bwana tupokee ujumbe ambao uliotuandalia mchana wa leo. Asante kwa maana utatenda makuu.
Asante kwa kipindi hiki na ukakipia Bwana utakitawala kwa kutawala. Katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Amen.
Basi ni muda sasa wewe wa kutulia
It's a very good time for you to rest
ili upokee chakula cha roho sasa.
so you can receive spiritual food.
Amen.
Amen.
Muda wako sasa wa kufungua masikio yako
It is time for you to listen, to open your ears
ili usikie ujumbe wa siku ya leo.
so you